Ndugu wa Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine ambao Mungu ametujalia ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakuheshimu maana uweza, ukuu na mamlaka ni vyako. Baraka za kusikia neno lako zinatoka kwako. Sasa utufundishe unavyopendezwa, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu wapenzi, leo tunaendelea na ujumbe wetu ushauri wa aliyefufuka, na tunazingatia katika Yohana sura ya 21 fungu la kwanza hadi la tatu. Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Ndugu wapenzi, tunapozingatia kuhusu ushauri wa aliyefufuka, Yesu huyu aliyefufuka sasa anajidhihirisha kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Biblia inasema Simoni Petro, Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi walikuwapo pamoja. Ndugu zangu, tupata alama yetu ya kwanza kwamba umoja unapendeza, umoja ni muhimu, umoja ni wa msingi sana katika maisha yetu. Wapendwa hawa wakiwa wanafunzi wake Yesu wanaketi pamoja, na wakiwa pamoja wana matazamio na matumaini katika maisha yao hata baada ya ufufuo wake Yesu Kristo. Yesu anapojidhihirisha kwao wako pamoja. Ndugu zangu, kujidhihirisha kwake Yesu kunawezekana katika umoja ambao tutakuwa nao, umoja kama familia, umoja kama jamii, umoja kama kanisa, umoja kama nchi ya Kenya. Inawezekana Mungu akajidhihirisha kwetu. Nafasi ya Mungu kujidhihirisha kwetu wakati mwingine imekosekana kwa sababu ya watu kutengana. Twaitwa kwa umoja, jambo la msingi, jambo la muhimu linalotupasa kama Wakristo sasa na leo. Pili, tunaona kwamba Petro alitoa maamuzi na akasema, naenda kuvua samaki. Neno hili nimelipenda, anasema naenda. Huu ni uamuzi. Ushauri wa aliyefufuka ni kuwa ni lazima matumaini yetu yainuke upya na tupate nafasi ya kufanya maamuzi, maamuzi ya kipekee, maamuzi msingi na muhimu yanayohitajika sasa na leo. Petro anasema naenda, ni msingi na muhimu sana. Mwanadamu yeyote chini ya jua akiwa na matumaini mapya ni lazima amke aseme naenda kufanya kazi fulani, naenda kushughulikia biashara, naenda kushughulikia hali yangu ya masomo na nifanikiwe. Ndugu zangu, wepesi wa maamuzi ni msingi na muhimu, ni ushauri wa aliyefufuka. Twaitwa kwa maamuzi, jambo la muhimu sana kwetu kama Wakristo siku ya leo. Ndugu zangu, nendeni mkafanye maamuzi. Kama Petro alivyosema naenda, hata wewe inuka na useme naenda. Ni muhimu, linahitajika. Lakini tatu, ni vizuri kufahamu kwamba ushauri wa aliyefufuka anatukumbusha kwamba ukosefu ni sehemu ya maisha. Wakati mwingine tusimlaani Mungu na kumuondokea. Ni lazima tufahamu kwamba yawezekana tukapungukiwa. Biblia inasema wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Kumbe inawezekana tukapungukiwa. Ndugu zangu, niulize swali, je, tunapopungukiwa sisi hufanyaje? Huchukuliaje hali hii? Je, huchukulia ni laana? Huchukulia kwamba Mungu ametuacha? Sivyo. Yesu yuko enzini na aliyefufuka anashauri kwamba yawezekana ukosefu ukatupata, lakini ni sehemu ya maisha. Ukosefu ukitupata, tufahamu bado Mungu yuko enzini na anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Ndugu wapenzi, ushauri wa aliyefufuka anatushauri matatu muhimu siku ya leo. Kwanza, anatushauri kwamba ni vizuri kukaa pamoja kwa umoja, na katika umoja ule atajidhihirisha kwetu. Lakini pili, ni lazima tuwe watu wa maamuzi yale tunayotaka kutekeleza msimu huu, hata tunapoelekea uchaguzi mkuu, ni lazima tufanye maamuzi. Maamuzi tutakayoyafanya na kuyasimamia, Mungu ataenda kuyabariki. Lakini tujue kwamba hata tukipungukiwa bado Yesu yuko enzini. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu na kukushukuru Wewe ambaye unatushauri msimu huu baada ya Pasaka na ufufuo wa Yesu Kristo, matumaini yetu yanainuka upya tukiendelea kukutarajia katika umoja wetu, katika maamuzi tunayofanya, lakini katika kutambua kwamba hata tukipungukiwa tena upo enzini. Tubariki Mungu wetu, tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.